Washtakiwa wanne waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya kada wa Chadema mkoani Geita Alphonce Mawazo wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya mahakama kuwakuta na hatia ya kuua kwa kukusudia. Hukumu hiyo iliyosomwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza iliyoketi katika mahakama ya hakimu mkazi Geita, hakimu mwandamizi mwenye mamlaka ya juu kusikiliza kesi za mauaji Frank Mahimbali amedai kwa kuzingatia ushahidi uliotolewa na mahakama hapo na shahidi namba 4 na namba 9 kwa upande wa jamhuri, mahakama imejiridhisha kuwa washtakiwa wote wanne walidhamiria kuua kwa kukusudia. Katika shauri hilo namba 9 la mwaka 2019 waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji ni Alfan Apolnari, Epafra Zakaria, Hashim Sharif na mshtakiwa namba 5 Kalulinda Bwire. Kesi hiyo ambayo ilikuwa na washtakiwa watano, mshtakiwa namba 4 Habibu Feruzi aliachiwa huru Disemba 14 mwaka 2020 baada ya ushahidi uliotolewa mahakamani hapo kuwa hafifu na mahakama kuona hana kesi ya kujibu. Alphonce Mawazo aliyekuwa mgombea wa bunge jimbo la Busanda kwa tiketi ya Chadema aliuawa siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Ludete.